Nawaambia muambie watoto wenu wasiende kwa hayo maandamano. Na warai mwazungumzie viongozi wenu. Namwambia ndugu yangu senator ambaye naona amefanya kama ni saka zaidi atiwe tear gas dakika 2 arudi aweke picha. Haitokuwa tena hivyo. Hatuwezi kukubali nyinyi mupore uchumi wetu ndani ya Kenya. Na sisi tutaunga mkono William Ruto 100%. Ile serikali tuliyomsaidia kuiweka, tutamsaidia kuilinda. Sisi tunataka kuja chini hapa kuimarisha watu, tumekuja hapa kufanya bottom up, hii empowerment. Wewe kuja uimarishe watu wako. Hii mambo ya kuleta hii mgongano ni mtu ambaye hana ajenda. Ndio mimi nikijaribu kuweka watu hapa, watu wanaturegesha kwa siasa ya chama because hawana ajenda. William Ruto akijaribu kutuleta kwa maendeleo, yule mwingine anajaribu kutupeleka kwa maandamano. Na sisi tumesema haiwezi kukubalika. County Commander, County Commissioner, wakuu wa serikali katika ngazi tofauti katika idara za usalama, wale watu wataleta ghasia, wale watu wataleta fujo, hata mtumie intelligence, mujue yule ambaye anapanga hii khiana, mzuie yeye, manake wao wanataka kutudhuru sisi kama Wakenya na uchumi wetu ndani ya Mombasa. Anzeni kufikiria watu wenu. It is not jambo la life and death la Raila kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini it is a matter of life and death kwa familia yako kuweza kupata umahiri na kuweza kuimarika. Kwa hivyo mimi natangaza yale yaliyotangazwa na William Ruto kwa niaba yake huku chini. County Commander yuko, ndugu yetu Matu, tuko hapa na OCS wetu, tuko na OCPD. Naona hata leo mmeleta watu wengi sana. Hii inaonyesha sisi ndio serikali, sio? Kwa hivyo
Kisauni si kila siku sisi ni watu wa kuandamana. Kisauni si kila siku sisi ni watu wa kuwa barabarani. Haimaanishi kijana wa Kisauni kila siku wewe ni wa kupigwa tear gas. Kijana wa Kisauni ni wa kuimarishwa na kupewa biashara ili aweke panga chini aingie kazini.